Wakati wa mashindano kwa ubingwa wa dunia kwa vijana wasiozidi miaka 18, shule ya sekondari ya Mogonga katika kaunti ya Kisii ilikuwa na wanafunzi wanne katika timu ya Kenya, ikiwa ni nambari ya juu zaidi kutoka kwa shule moja. Shule hiyo ilikuwa na Mary Moraa, Elijah Matayo aliyemaliza katika nafasi ya tano na nahodha wa Kenya David Saruni katika mbio za mita 100. Ni shule inayoendelea kubobea katika riadha hata ingawa wana changamoto hapa na pale. Fred Moturi aliwatembelea wanariadha katika shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kufuatia matokeo mema katika mashindano kwa ubingwa wa dunia kwa vijana wasiozidi miaka 18, shule ya sekondari Mogonga inaendelea na nia yake ya kuzalisha vipaji hata ingawa uwanja wa shule hii ni wa mita 230. Wanariadha wachanga hukita kambi shuleni mwezi wa Aprili, Agosti na Disemba, na mbali na uwanja wao kuwa mdogo, wanariadha hawa hutumia barabara hii kwa mazoezi.
Our school has presented the highest number in the nationals always.
Shule hii imewaajiri kocha watano waliohitimu kama wakufunzi wa riadha. Hata hivyo, wanafunzi ambao hawakuweza kushiriki katika mashindano ya michezo kwa shule za sekondari za Jumuiya ya Afrika Mashariki wangali na matumaini.
Kutrain, nikakutana na huyu mwenzangu huyu Elijah Matayo, pia yeye nikamwita pale, tukakimbia pamoja, tukaona tuko sawa, hadi akanileta hapa, so tuko pamoja.
Kwa mbio za mita 100 ni mzuri. Venye niliangalia huyu, kuna jamaa ambao wanaita Usain Bolt wa Jamaica, so ni yeye alinigusa.
Walioonyeshwa mgongo na kutokubaliwa kushiriki katika mbio za dunia kwa vijana waliapa kutokufa moyo.
Niko zinapenda kukimbia na iko kwa damu, nikasema haina haja. Pia hapo mbeleni kuna event zingine sitawacha, endelea tu kufanya mazoezi.
Kambi hii ilizinduliwa mwaka wa 2013 kufuatia usaidizi wa bodi ya shule na mwenyekiti wa shirikisho la riadha Nyanza Kusini Peter Angwenyi.
You know, you are dealing with sprints, you must have what we call starting blocks. When a child leaves here to go to Nairobi, he doesn't get a starting block which he has never used.
I'm here as a trainer, training these young athletes to nurture their talents so that they can perform or maximize their performance.
Fred Moturi, KTN News.